Uko poa?
Sana baba.
Tunaona mnazagazagaa nje hapa. Kitu gani kinachowafanya mpaka mnazagaa nje hapa?
Acha tu game saa 12 ila mpaka sasa hivi tunaona muda yani tupo muda mrefu hapa, lakini issue ni tiketi. Tiketi bei ya chini ilikuwa 2000, sawa? Top 100,000. Lakini mpaka sasa hivi hamna tiketi, sawa eh? Milango imefungwa na uwanja sio kwamba umejaa, hujajaa. Umeona? Kwa ni utaratibu fulani tu watu wamechukua tiketi sijui afu wanalangua. Yaani ni kama mambo fulani hivi.
Kwa hiyo tiketi sasa hivi zinauzwa shilingi ngapi sasa hivi?
Tiketi 12,000 instead of 2000, sawa eh? Alafu kingine watu wanaokota tiketi alafu wanaanza kuuza. Ni mtu ambaye unamwamini wewe kwamba hapa tiketi uhakika, feki, ukaenda pale haisomi.
Na tunasikia kwamba kuna tiketi feki. Unazungumziaje hilo swala? Zipo kweli au watu wanazusha tu?
Tiketi feki zipo, yani kibao. Unachukua tiketi hapa, sawa eh? Unaweza kaenda mtu ile buku mbili unamwambia, ah, wewe una shilingi ngapi? Wewe una shilingi ngapi? Una buku tano lete. Unachukua. Ukienda pale ukiweka haichani, umeona haichani. Yaani paka watu wenyewe ambao wako getini pale, si ndo maaskari, si watu gani, anakushangaa, anabaki anakushangaa. Sasa unaona hii vitu gani hivi?
Unaishauri nini serikali ifanye?
Waboreshe, yani wawe serious na hii issue. Kwa sababu kwa mfano hii game ni ya kitaifa, sio ya Simba wala Yanga, sawa eh? Kwa kama wanataka utaifa, watu nyomi lote ili unaliona eh? Utakiwa wawe ndani ili watoe vibe kwa timu ya taifa, wapige shangwe ili ushindi upatikane. Sasa kama mnawazuia watu wako nje, asilimia kubwa yani watu wako nje, mtapateje ushindi? Umeona, mtapateje ushindi? Kikubwa ni waboreshe game zote za Simba kwenye klabu bingwa. Hivi vitu havikuwepo klabu bingwa. Mi game zote nilikuwa nakuja. Sawa bwana, mi mtu wa mpira, mi mtu wa mpira. Yaani game za Simba hamna game hata moja ya vitu kama hivi. Lakini sasa kibaya eti timu ya taifa, Taifa Stars, vinatokea vitu kama vitu vya ajabu yani vitu vya ajabu kabisa. Umeona? Pesa mimi ninayo mpaka sasa hivi niko nje, tiketi hamna, na sio kwamba nje umejaa, yani hamna chochote.
Eh bana, asante sana.
Kitu kinachofanya tu nje sasa hizi inaonekana ni miundombinu ambao wameshindwa kutenga vizuri. Sababu gani? Watu wanakuja hapa nje, wanakuja na hela zao kibao, alafu tiketi zinawahi kuisha au tiketi zinaweza zikawepo, lakini wakawa wanauza kwa bei ambayo sio, ili wenyewe wapate faida.
Wewe unavyoona, kwa nini tiketi zimeisha mapema?
Tiketi kuisha sio kwamba zimeisha, tiketi zipo, japokuwa wanauza kwa bei ya juu ili waweze kupata nao kipato ambacho kiko tofauti na walivyotenga wenyewe.
Wewe unadhani kitu gani kimefanyika mpaka sasa hivi wanauza tiketi kwa bei ya juu?
Nadhani kuonekana wa wingi wa watu hivi wameona wingi wa watu wakaamua wapandishe bei kidogo ya tiketi. Mtu anaweza akapinga, mtu atakapoambiwa tiketi saa hizi kutoka shilingi 2000 mpaka shilingi 15,000 hawezi kuwa na kesi, maana pale mlangoni unaona kama anagombania tiketi. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua tiketi kwa bei yoyote ile anayojisikia.
Tunaona mashabiki wengi mpo nje hapa, mnasema kwamba tiketi ni zipo lakini zinapanda bei. Je, wewe unavyoona kitu gani kifanyike ili kuondoa mgogoro kama huu?
Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike hapa labda tuseme ni wenyewe kujipanga. Wenyewe akijipanga vizuri kwamba tiketi hizi zinatakiwa kwa bei hii hapa ziuzwe kwa bei hiyo, tofauti na saizi. Yani pale getini ukienda ni holela holela tu, mtu wengine wanaruka yani ovyo ovyo. Yani cha kusaidia labda au cha kushauri kwa serikali, natakiwa waandae yani utaratibu mzuri ambao unafika pale unachukua na kuingia ndani.
Asante sana.
Shukrani.